Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Hadid. Tulisimama katika aya 4, lakini tunazisoma zote ili tuunganishe toka aya mwanzo mpaka ya 4. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Lahu mulku as-samawati wal ard yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli shay'in alim. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Aya moja mpaka aya 4. Na tumesema mwanzo mbio mbio tukipitia tena kwamba sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi, kinamsabihi kwa kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kilichomo ndani ya mbingu na ardhi. Wa huwa al-azizu al-hakim, na yeye akiwa ni mwenye nguvu al-mutlaq isizopungua hata chembe, na al-hakim mwenye hikma ya hali ya juu kabisa. Halafu tukasema hizo sifa zake mbili, al-izza wal-hikma, al-aziz al-hakim. Halafu kisha hatujue kwa nini sabaha lillah, watamsabih, wanamtakasa kwa nini viumbe vyote vilivyokuwa mbinguni na ardhi? Kwa sababu yeye lahu mulku samawati wal ardhi, ni vyake yeye, ufalme wote ni wake, lahu ni wake yeye, mulku ufalme samawati wal ardhi, mbingu na ardhi. Halafu kisha uwezo wake mkubwa, yuhyi wa yumita, anahuisha na kufisha. Naam. Halafu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye ni mwenye uweza wa kila kitu, hana upungufu wote. Tanzihu Allah biqauli subhanallah, tunamtakasa Mwenyezi Mungu kwa kusema subhanallah. Na tukaanza kwa sabaha kama ilivyokuja katika sura hii na sura sita nyinginezo zote saba musabbihat zinaanza kumtakasa. Sabaha yusabbihu, sabbih isma rabbika al-ala, subhana alladhi asra bi'abdi ila akhir aya. Kwa hivyo tunapopata kauli kama hii, lahu mulku samawati wal ardi, ni ufalme wake yeye, na kwa hivyo anahuisha na kufisha, na yeye anaweza kila kitu, bali anajua kila kitu. Huwa al-awwalu wal-akhiru, yeye ndio mwanzo kabla chochote kile, wala mwisho baada ya kila kitu kutoweka. Wadhahiru, na yeye ndio dhahiri, walbatini, na yeye ndio mwenye kujua kila kitu, na yeye ndio asiri kila kitu. Hapa wa huwa bikulli shay'in alim. Hizi sifa za Mwenyezi Mungu katika ujuzi wake, katika uwezo wake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, uwezo wake, wa huwa bikulli shay'in alim, ujuzi wake, kila kitu anajua, kwa sababu yeye hivyo viumbe vyote kaviumba yeye. Awwal ma kan fiha shay, hakukuwa na kitu, kaumba yeye. Kwa hivyo yeye alikuwa awal, halafu akaumba, halafu atakuwa mwisho baada ya kila kitu kitaondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbik, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalal wal ikram. Subhanaka ya Rabb, subhanak. Kwa hivyo wa huwa bikulli shay'in alim, wa huwa bikulli shay'in alim, wala tafutuhu laftata nadhir. Ule mpepesa mtu tujicho tu au kutizama kwa ujanja, hata atumia akiwepo mbele yake, hakuna mmoja aliyemuona namna gani alivyopeleka macho yake akatizama kile kitu kwa wizi kabisa, kwa kuibia. Allahu ya'lam. Wala bikhatir insan, chochote kinachompitia fi qalbi, fikra yote inamjia Allah anajua. Huwa ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri yaliyofichika na yaliyofichika zaidi, huwa albatin. Kwa sababu wewe kitu kitachotokezea kesho au mwakani au siku za mbele, Leo ukijui, itapofika siku ile likatokezea kitendo fulani, basi kile kitu alafu la utakibakisha siri paka kufa kwako, mwambie mtu. Leo haijawa siri bado, kesho ukifunga safari au kesho kutwa likatokezea jambo, no, hili siwezi kumwambia mtu, unalifukia katika moyo wako mpaka unakufa nalo, au sio? Sio wengi hapo, kila mmoja na masiri chungu zima, hawezi kumwambia hata mkewe hapa, au kumwambia mwanawe, au kumwambia mtu yote anayemwogopa, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Haijawa siri bado, itakuwa kesho, itakuwa mwakani. Huwa al-akhfa, akhfa min as-sir. Siri inajulikana sasa, watu binadamu makhluki anajua, lakini hajui yale atakayomtokezea kesho, na atakuwa na siri nyingine, na kila siku siri zinazidi. Wa kila yawmin huwa fi sha'n, kila siku Mwenyezi Mungu yuko katika mambo mbalimbali kudabiri. Kwa hivyo na anajua kila kitu. Faqad khalaqa al-khalqa wa qaddara, ameumba viumbe akakadiria kila kitu na ilmu yake kabla hata kuumba, kabla hajamuumba akakadiria kila kitu, wakataba kila shay, kila kitu maktub kimeandikwa, na hakianguki kitu isipokuwa Mwenyezi Mungu anajua. Wama tasqutu min waraqatin, kama inavyokuja katika aya, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, kwake yeye ndio funguo zote za ilmu al-ghaib ziko kwake, funguo za ilmu ziko kwake, hakuna zijuaye ila yeye tu. Wayalamu ma fi lbari walbahri, anajua aliko baharini, aliko katika bara na katika bahari. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani moja linaloanguka halidondoki ila naye anajua habari yake. Miti mingapi, miaka mingapi, karne ngapi zimeshapita katika kila pahala, miti iliyokushatoweka kafa na mingine kaota, hakuna jani, yote ameviumba mwenyewe. Illa ya'lamuha. Wala habatin, wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Naam, kila kitu anakijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na pia hakuna punje katika giza la ardhi wala kinyevu wala kikavu ila kimo katika kitabu, illa fi kitabin mubin. Kila kitu ameshakiandika, kinangojea ifike wakati wake litokezee jambo. Huwa Allah, huwa Allah alimu bikulli shay wa huwa bikulli shay'in alim. Naam. Na tunapokuja katika aya ya 4, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ni yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi, fi sittati ayyam, katika siku sita. Thumma ikisha, thumma stawa ala al-arsh, ikisha akasema hapa katika tafsiri yake, akakaa vyema juu ya enzi, juu ya kiti chake, ikisha akakalia arshi yake katika enzi. Thumma stawa ala al-arsh. Na istiwa ala al-arsh, thumma irtafa, akainuka akawa yuko juu kabisa. Irtafa ala al-arsh, juu ala arshihi, katika arshi yake, katika kiti chake cha enzi. Fauqa samawatihi, juu ya mbingu zote hizi alizoziumba. Istiwa yaliqu bijalalihi wa bimaqamihi, istiwa yenyewe inayokwenda naambatana na utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nimejaribu kuandika tafsiri mbalimbali za Kiingereza katika kauli thumma stawa ala arsh, ikisha akatawala juu ya kiti chake cha enzi. Anasema thumma stawa ala arsh, then he reigned on the throne. Throne kiti, wale wenye kutaladhadh na lugha ya Kiingereza hii inawakea sehemu yao yani. Thumma stawa ala arsh. Tafsiri zingine anasema then he rose over, yani istiwa, he rose over the throne, rise, he rose over the throne. Mwingine akasema then established himself on the throne. Tafsiri nyingine then he established himself on the throne. Mwingine akasema then ascended his throne, akapanda juu. Thumma stawa, yani irtafa ala nini, wakana arshu ala alma. Kwanza Chake katika maji, hali maji haya, maji mvuke, maji yache hivi, kama mwenyewe alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakasema nini? Then he positioned himself on the throne. Mwingine akasema nini? Then he settled on the throne. Hizi tafsiri mbalimbali nimechukua katika walifasiri kwa Kiingereza istiwa, na kama tulivyosema istiwa tunajua maana yake. Kaifia majhul, haijulikani, kwa sababu ukishajua kaifa vipi, ina maana mshamjua na Allah kakaa vipi. Wala tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar, hakuna jicho lolote linaweza kukamdiriki likamfahamu likamuna abadan. Wa huwa ala khilaf na kila unachofikiria Mwenyezi Mungu. Walaysa walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuna mfano wake, laisa kamithlihi shay. Kwa hivyo huwezi kufikiria hata kauli istiwa na swala hilo lisiulizwe kivipi. Thumma stawa al-arsh, chukua kama alivyosema mwenyewe kwamba yeye istawa ala al-arsh, yani istawa. Naam, na wal arsh ghair ma'lum, hatuwezi kujua, lakini kitu kilichokuwa kikubwa kabisa kama tulivyosema jana katika maumbile yake ni kuumba nini? Kuumba hii arsh. Halafu kisha baadaye hapo tunasema huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, tunasema ameumba mbingu na ardhi na arshi iko juu ya vitu vyote hivi, na akaumba hii ardhi na mbingu, wa inna la musiun, amejenga kwa nguvu sana, biaidin wa inna la musiun, tuko katika kuipanua na kuipanua kila siku. Wasamaa banainaha biaidin, biquwa, tumejenga mbingu kwa nguvu, nguvu za ilmu, nguvu za ujuzi, nguvu za nguvu, kila aina. Wasamaa banainaha, banainaha, yani tumejenga. Na kujenga kwake nini? Si mjengo wa desturi. Mjengo wa desturi hapa huwezi kwenda kilomita 1, nusu kilomita, mita 200 bila kuwa na maguzo haya. Amejenga bighairi amadin tarawnaha, bila ya nguzo zote ambazo mnaweza mkaziona. Bighairi, bila ya amadin, nguzo, tarawnaha, mnaziona, au bighairi amadin, hakuna tarawnaha, si mnaona hivyo, bila ghairi amadin, au sio? Maana moja, au bighairi amadin tarawnaha, bila ya nguzo ambazo mnaweza kuziona, unseen, zile zilizofichika, invisible wanasema, bighairi amadin tarawnaha. Kwa hivyo arshi ya Mwenyezi Mungu kitu kikubwa kabisa, arshi haijulikani, wala tara wala khalaik, wote viumbe vyote hawajui arshi imekaa vipi, ama si ikiwa mitume, ikiwa ulama, ikiwa nani, hakuna yeyote anayejua ukubwa wa arshi. Basi fi akbar makhluqat ni arshi kama tulivyosema jana, na mbingu zote hizi si chochote, zote kama jiwe tu katika jangwa kubwa, mfano katika chembe ya mchanga katika jangwa, kwa ukubwa wa arshi. Ikaja riwayat katika baadhi ya hadithi kwa dhaifu wa kursiyullah, kursi yake, kiti chake kiko chini ya arshi katika mjadala, hatujui ukweli wa hadithi sahihi dhaifu. Almuhim, thumma stawa ala arshi, na hii stawa ala arshi zimekuja aya kadha, si aya moja au mbili, imetiliwa mkazo katika Qur'an istiwa ala al-arshi. Na kwa hivyo thumma stawa ala al-arshi yughshi al-layla wan-nahara yadribuhu hafitha thumma stawa ala al-arshi yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhni. Nyingi sana imekuja thumma stawa ila as-samai fasawahunna sab'a samawat, thumma stawa ila as-samai fasawahunna sab'a samawat. Imekuja aya kadha kuhusu kuelezea. Kwa hivyo aya hii huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Sittati ayyam, wamesema mambo mengi kuhusu sittati ayyam. Kuna waliosema kwamba sittati ayyam siku zetu za dunia, ili kutuletea mfano mbele ya macho yetu tupate kujua kwa mujibu wa akili zetu finyu. Wakasema sittati ayyam kama ilivyotajwa katika Qur'an, yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanati mimma ta'udun. Yaum hiyo kwa malaika na wanavyotumwa na kwenda na rudi na nini, siku yake hiyo moja kama miaka 1000 yenu kwa spidi ya malaika. Ikiwa spidi ya light 300,000 kilomita kwa sekunde, malaika atakuwa vipi? Haya, niambie hiyo miaka 1000 itakuwa muda gani?
Na masaa chup chup paparamaka ushafika, ushapeleka habari. Mwenyezi Mungu yudabbiru amri, ikiwa atadbiri ilahi, ikiwa Mwenyezi Mungu ndo mwenye kudabiri, basi huwezi kuimagine, huwezi kufikiria namna gani uwezo mkubwa Mwenyezi Mungu anavyoendesha mambo yake subhanahu wa ta'ala. Na tunapokuja tukaelezea katika Surat Anbiya tutakuta aya, lakini kabla hapo tutizame kwamba Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba ameumba nini? Ameumba mbingu kwa siku sita. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, ameumba mbingu kwa siku sita. Inaweza kuwa siku sita kama kila moja 50,000, kama ilivyokuja katika nini, katika sura nini, Sala Sail, kana miqdaru 50,000 sana, kama kwa kukadiria kama miaka 50,000 ya huko siku akhira, na huenda ikawa zaidi kwa mamilioni na mabilioni na trilioni na quadrillion na quintillion na hexillion. Mwenyezi Mungu anavyo nini, anavyoamua siku yake anayepanga mwenyewe. Kwa nini unafikiri ardhi hii wanavyosema hawa imeumbwa lini? Wanasema kwa kukisia maulama wana zana zao za zana zao ma equipment yao wanayo, wakichunguza wanasema wanaikisia ulimwengu wote huu kwa kiasi takriban 13.7 billion years, miaka 13.7 billion years. Hii kauli hii imerejea katika wanasayansi wengi wanatumia. Tujue katika kuumba, alladhi khalaqa samawati wal ardha, hii kwa ajili yetu sisi tu, lakini mengine hata tuyajua aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadri ya akili zetu finyu unavyofikiria ukienda mbali, na kadri ya ilmu anatupa, basi anatuonesha udhaifu wetu na kutokujua kwetu, hatujui chochote. Sanurihim ayatina, tutaonesha aya zetu, tutawapa ilmu tone, halafu wataona kumbe hili kubwa zaidi, no basi mimi siwezi kufika popote katika ujuzi wangu. Ndio hivyo, sanurihim ayatina fil afaq, katika upeo wa macho yao, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao wajitazame, wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu tazameni mwili wenu vipi ulivyoumbika, hamuoni? Kuona kwa ilmu, ilmu ya kidaktari, ilmu ya watu wanajua physiology ya mwili, wanaojua chemical reactions zinazotokea katika mwili, wanaojua namna gani mwili ulivyoumbwa, kila sehemu na kwa smallest parts ya mwili, subhanahu, namna gani ulivyoumbwa kwa cells na cells zilivyokaa pamoja na tissues na organs na vitu vyote, namna gani vinavyofanya kazi kwa pamoja, synchronization inayoenda katika mwili namna gani. Wewe mtu umegeuka wewe huko unatazama mbele, mtu kaja kakufinya nyuma, unarusha mkono huko au unaukimbiza. Wakati gani baina ya kufinywa mpaka kwenda amri, kwenda information katika brain na brain kutoa amri pale pale kwamba ondoa mkono upesi usije ukafinywa tena, ukaurusha mkono. Hebu niambie, katika sehemu ndogo sana, very small fraction of a second, haya yote Mwenyezi Mungu kaumba, subhanallah. Kwa hivyo katika kadhia za kuumbwa katika khalq, kabla kutaja alladhi huwa alladhi khalaqa nini samawati wal ardha, katika masala ya kuumbwa Mwenyezi Mungu ameumba mambo matatu hasa yalikuwa muhimu tunapozungumza kadhaa ya khalq. Ya kwanza khalq al-kaun, kuumbwa kwa nini? Kwa the whole of universe, kuumbwa kwa ulimwengu. Halafu kuumbwa kwa maisha, haya alhayat, haya wanyama, wadudu, hasharati, ndege, wanyama, samaki, kila kitu. Halafu baadaye anakuja bosi kuu, astaghfirullah, bosi kuu anakuja mzee binadamu, anakuja kuingia nini? Kwa sababu yeye kapewa heshima kwamba yeye bora ya viumbe kwa kutumia akili yake, Homo sapiens wanasema, sio mwenye akili yani. Akili hii ndio inayotofautisha baina yeye na wengine. Mwenyezi Mungu asema tumemkirimu tu binadamu, walaqad karramna bani adam, lakini yeye kajifanya Mungu mtu, astaghfirullah, na kumkataa Mungu na kupinga kila kitu kinamsujudia Mwenyezi Mungu. Wa kathiru minan nas, lakini kathiru pia anakataa, wa kathiru haqa alaihim aladhab, inangoja adhabu. Kwa hivyo masala ya kuumba katika khalq, mambo matatu muhimu, kuanzia khalqi kaun, na hii kauni hii kuumbwa kwake, ambao wanakisia ilmu gani? Wanajua kilichotokea miaka elfu, hawajui kilichotokea, watajua miaka 13.7 billion kama wanavyoyazumuna, kama wanavyojidai wao. Lakini hii inatupa fikra kwamba nini, Kwa yale wanaojua kwamba kweli ulimwengu ni mkukuu sana, binadamu kaja mwisho, kaumbwa binadamu na kila kitu kishatengenezewa. Taskhir kulli shay min ajli adam, kimetengenezwa na kupewa amri kila kitu kwa ajili ya kumhudumia binadamu. Si jua, si mwezi, si ardhi, si bahari, si wanyama, si kila kitu, miti, kila kitu kafanywa binadamu. Kwa hivyo khalqi alkaun, kuumbwa kwa kaun, halafu kuumbwa kwa nini? Alhaya bisifa amma, in general sense, maisha, halafu baadaye maisha miti, maisha wanyama, maisha nini, halafu baadaye anakuja tena kibabu, anaingia binadamu, ndo kaumbwa mwisho kabisa, hapo juzi tukaumbwa. Sasa haya mambo matatu haya, binadamu kila akitembea kwa akili yake, kwa zana zake alizozivumbua na kuzitengeneza na kuchunguza, kila akitembea huku na kule katika mambo haya matatu na kusaidiwa na hizo zana zake, ma equipment yake anayotumia ya kisasa kabisa, the most modern, ma electronic na nini, yote haya basi hajampa habari yoyote ya maalumati ikiwa hajategemea Qur'ani na hadithi za Mtume, kapotea kapotea kapotea, hajui kitu. Lazima arudi kwenye Qur'ani, lazima arudi katika hadithi za Mtume ili apate kuoneshwa njia ya hivyo alivyogundua. Na sisi tunaona yote haya kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema haya yote mimi sijamshuhudishia la shetani wala jini wala binadamu wala nani, nimeviumba mwenyewe. Atasemaje kwamba binadamu asili yake alikuwa kima? Atasemaje kwamba kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajasema, alichokisema katika Qur'ani, alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupewa wahi na Mwenyezi Mungu, pale ndio tutafuata. Kwa hivyo ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardh, sikuwashuhudisha kuumbwa kwa mbingu wala kuumbwa kwa ardhi. Mwenyezi Mungu mpaka tuambie katika Qur'an, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardha fi sittati ayyam. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardh, sijawashuhudisha kuumbwa kwa mbingu wala ardhi, wala khalqa anfusihim, wala kuumbwa nafsi zao. Sasa kwa nini wanasema mambo ambayo sijashuhudisha wala sija? Njoni tazameni sasa hivi naumba binadamu, njoni tazameni sasa hivi naumba mbingu, njoni tazameni, abadan, wala khalqa anfusihim, wala kuumbwa nafsi zao sijashuhudisha. Ikiwa majini na mashetani wa kupoteza watu sijashuhudisha, wanasema nini? Wanadanganya watu, wameatiatia watu maneno mpaka wakaanza kubadilisha kwamba hakuna Mungu, kama binadamu kaja tu hivi hivi, asili yake katatawar, kadevelop kutoka stage ya chini kabisa ya kima apes mpaka akaja akawa binadamu wa hali ya juu. Development imetokezea katika hii elimu ya nini, ya evolution. Wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha almudhillina adhuda, wala sio mimi kuchukua hawa wapotezaji watu kwamba ni wasaidizi wangu waje kunisaidia. Wama kuntu muttakhidha almudhillina adhuda, sio mimi kuwachukua hawa kwamba wanisaidie katika mambo yangu abadan. Usiwasikilize ila usikie katika yale yaliyokuja katika Qur'ani yangu, wala usisikilize ila yale yanayokuambia ni mtume wenu, kwa sababu mimi nimemtuma na nimeeleza yote yaliyokuwa sahihi. Kwa hivyo ikiwa hatujarudi tukachukua rashad uongofu katika Qur'ani au katika sunna Mtume sallam, tutabakia katika kupotea. Wanasema hawa kwamba ulimwengu umeumbwa miaka 13.7 billion of years before. Kwa hivyo mpaka sasa miaka yote hii, lakini hawajashuhudishwa, wakisie tu. Na vitu vingine kama hivi viko katika akili haviwezi kuweza kubeba vingine. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Binadamu akili yako, memori yako ndogo, utabeba vingapi? Memori yako finyu, utotone. Roho hajui, nafsi roho unayo iko wapi? Sehemu gani hajui? Ndani ya mwili wako na hajui. Nataka kujua mengine makubwa bado. Kwa hivyo binadamu kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, au ya alladhina kafaru, katika Surat Al-Anbiya, haoni wale walikufuru kwamba Mwenyezi Mungu ana samawati wal ardha kanata ratqan, kwamba mbingu na ardhi zilikuwa kwanza zimeshikamana, zilikuwa zimeambatana. Fafataknahuma, tukavibanjua, tukavibandua. Fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, na tukajalia kutokana na maji kila kitu kilichokuwa hai. Aya 30 Surat Al-Anbiya. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Tukajalia kutokana na maji uhai wote, uhai wote.
Waja'alna min alma'i kulli shay'in hayy. Bila maji, unajua sema maji the source of life. Hakuna maji hakuna maisha, au sivyo? Na maisha yenyewe kiwiliwili na percent gani? 90 ngapi? Maji matupu katika mwili, au 70 ngapi sijui. Almuhimu, tukitizama tutaona kwamba kuumbwa kwa ulimwengu ikaja hii kwamba ni fi sita ayyam, siku anazijua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wengine wakasema hii sita ayyam, sita marahil, stages of development, kudevelop ardhi. Kwanza kutoka Big Bang, mlipuko mkubwa, ilikuwa tone ndogo kuliko hata hydrogen, na mlipuko mkubwa ukatokezea ukani wasamaa banainaha biaidin, tumejenga kwa nguvu zetu, wa inna la musiun, tuko katika kuipanua na kuipanua, na mpaka leo bado inaendelea kupanuka. Subhanahu wa ta'ala. Karne 15 maneno yamesemwa, mnamsingizia binadamu alisema haya, na leo mnagundua leo kwa science leo baada ya karne zote hizi kwamba kweli ulimwengu katika kupanuka, expansion of the universe, unakuwa katika kupanuka na kupanuka tu, na kwa spidi kubwa tena. Hajui Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo amesema kwamba ilikuwa ni mwanzo kitu wahia dukhan, ilikuwa dukhan, halafu ilikuwa fatq wa ratq, katika stage za nini, fatq kwa kitu kimoja na mpasuko wa kubanjuka na kila moja akienda peke yake, ratq ukapatikana nini universe yote ina magalaxies za manini, alafu ikaja masolar system ikaja, subhanallah, hata macontinent katika nia kagawika, ilikuwa kitu kimoja tukapata macontinent sita haya, fafataknahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Kwa hivyo stage za kujengeka hivi ulikuwa moshi dukhan, alafu mlipuko mkubwa kwanza, mlipuko mkubwa kwa moshi, moshi ukakulu, baadaye mambo stage mbalimbali, halafu ukatengeneza hii ardhi yetu, akatutilia miti na maji na nini, yote haya katika stage mbalimbali. Tuache haya kwa sababu tuko katika aya hii tunataka tuimalize. Thumma stawa ala al-arsh, na kama tulivyoelezea namna gani istiwa ala al-arsh, juu arshi yake, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Taban, thumma stawa ala al-arsh wa huwa rafi'u darajat, rafi'u darajat, mwenye vyeo vya juu kabisa subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa sababu yuko juu, al-a'la, al-ulu, ulu al-ilahi, uluhu al-azama, uluhu wa Mwenyezi Mungu, ulu ya juu ya Mwenyezi Mungu ni wa utukufu, utukufu wake, waljalala, al-azama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko juu, ala al-arshi istawa, kwa mujibu wa dalili aya hii. Na tunapokuja tukisema ya'lamu kwa ilmu yake hapa, ya'lamu ma yaliju fil ard, kuna mambo manne yametajwa hapa. Ma yaliju, yenye kuingia, fil ardhi, katika ardhi, wama yakhruju, na yenye kutoka, minha, kutokana na ardhi. Yaliju wuluj, yaliju kuingia, kinyume chake nini? Yakhruju, kutoka. Halafu kaja wama yanzilu, na anateremka juu, minas samaa. Kwa hivyo kinyume chake opposite, wama ya'ruju, al-uruj was-su'ud, yanopanda juu. Wama ya'ruju fiha, halafu tutakuja kueleza wa huwa ma'akum aina ma kuntum baadaye. Haya mambo mane, ya'lamu, anajua. Anajua nini? Ya'lamu ma yaliju fil ardh, na kinyume chake uluj, kije lazima ya khuruj, na nini nuzul, yanzilu, lazima yaruju, kushuka, kupaa, kuingia, kutoka. Kwa hivyo imetumika bidiqa bidiqa, kila kauli moja pena maana yake subhanahu wa ta'ala. Na ya'lamu ma yaliju fil ardhi, maana yake nini? Chochote kile unachokijua wewe na usichokijua wewe, unachokijua wewe usichokijua. Ma yaliju fil ardhi, ma yadkhulu fil ardhi, ikiwa badhr mbegu, ikiwa punje, ikiwa mizizi ya miti, ikiwa wadudu wadudu hasharat insects, na wadudu wadogo zaidi termites na nani hawa adidan wal hasharat, ikiwa kinachoingia chini miili ya wafu wanaokufa, wanyama wanaokufa, miti inayozama ikaingia kwenda zake chini ardhi, yote yanokwenda kutoka juu yakaingia katika ardhi, Mwenyezi Mungu anayajua yote haya. Na yanayoingia Katika hata maaden chuma, waanzalna alhadid, na sura hii ya Hadid, na tumeshusha hadidi kutokana na mlipuko mkubwa wa nyota zilizokuwa mbali kweli na zilizokuwa kubwa kweli, zenye temperature kwa millions of degrees, ambazo hizi mlipuko wake ile wanaita supernova. Supernova hizo zilipotokezea zikalipuka zikadondosha vimondo vyake vikaja vikaangukia katika ardhi. Wanasema itakavyokuwa chuma kilichokuwa katika ardhi hakijaundika, hakijaumbika ndani yake, bali imeteremka kutoka juu. Waanzalna alhadid. Tuache hiyo kwanza, tuelezee kwamba kila kinachotoka kinachoingia ndani ya ardhi, maji, mvua, na vinginevyo vyote hivi, na gesi yoyote inayoingia, gases, haya yote yanaingia katika ardhi, wama yakhruju minha. Kwa hivyo kila kinachoko ndani ya ardhi vilivyotoka juu vikaingia, Mwenyezi Mungu anajua. Ikiwa sisi tunajua hatujui, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Ya'lamu ma yaliju fil ardhi wama yakhruju minha, na yanayotoka kwenye ardhi. Ya'lamu ma yakhruju minha, ikiwa miti, ikiwa mazao yote yale, ikiwa punje punje zozote zile, ikiwa makaa, maadini, magesi, petroleum, vitu vyote vya maji, watu watapofufuliwa siku hiyo siku, kila kinachotoka katika ardhi Allah wahdahu alam, kila vyote anavijua. Wama yanzilu minas samaa, na venye kuteremka kutoka mbinguni, kutoka juu, ikiwa mvua, maji, chochote. Ma yanzilu min jihati al-ulu ila dunu, kutoka juu kuja zake chini, yanzilu, kinachoteremka chochote kile, ikiwa mvua, ikiwa riziki, ikiwa malaika, ikiwa wahi, ikiwa ruh, ikiwa rehma ya Mwenyezi Mungu, ikiwa adhabu ya Mwenyezi Mungu, ikiwa balaa za Mwenyezi Mungu na maangamizi, ikiwa umeme, ikiwa nini, chochote kile, haya yote yanatoka Mwenyezi Mungu. Kullama yanzilu minas samaa ya'lamu huwa ya'lam wama yanzilu minas samaa, yanateremka juu, ikiwa barad, mvua ya mawe, wayanzilu minas samaa biilmihi wa biiradatihi, kwa irada yake na kwa ilmu yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa biqudratihi, yote. Halafu ya tatu nini? Wama ya'ruju fiha, ya nne, wama ya'ruju fiha, na yale yanayopanda, yas'adu yusuud, yenye kupanda, ikiwa maji ya bahari yakageuka mvuke, bukhar, yakapanda kama water vapor, yakaingia katika mawingu, ikiwa bukhar, ikiwa moshi, ikiwa arwah, roho za watu zinapanda. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Ikiwa malaika wanapanda, ikiwa amali za waja, amali zao njema na mbaya, amali ibada zinapanda, kama yaruju, sio? Ikiwa da'watu salihin wanazoomba dua zinakwenda zake juu, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye unapanda maneno matamu. Wal amalu salih, na amali njema yarfa'u, inapiga push zaidi na kupeleka mbele, subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wama yaruju, na kinachopanda, wama yaruju fiha, na kila kinachopanda, tasbihi za watu, minal musabbihina, ikiwa usiku anamsabihi Mwenyezi Mungu, maapizo ya watu wanawapiza wenye kudhulumiwa, Mwenyezi Mungu atamuonesha. Akiinua mtu mkono wake juu tu akalalamika kwa Mwenyezi Mungu, wa dua almadhlum, atalipizwa. Nitakuletea haki yako walau baada hin, hata baada ya wakati haki yako itakuja. Ayuha almadhlum, tanamu ainaka wa ainu Allahi lan tanami, jicho lako linalala lakini jicho la Mwenyezi Mungu halilali. Kwa hivyo chochote kinachopanda juu, ikiwa munajati salihin, yunaji rabbah, anadeka kwa Mola wake, anapeleka malalamiko yake, anaomba maombi yake, ya Rab, ya Rab, ya Rab, sisi ibadi wako, la tamna'na min rihabik, usitunyime katika mapokezi yako ya Rab, ya Rab, unatujua dhaifu namna tulivyo, na rehema zako ausaa min kulli shay, zimeenea kila pahala, tubebe kwa rehema zako na fadhila zako ya Rab, hivi sisi kadha kadha kadha, haya yote yanapanda ilaihi Yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye anapanda maneno mazuri. Kwa hivyo wama yaruju fiha, yanayopanda Mwenyezi Mungu anajua, tasbihi almusabbihin na kila kitu. Na kwa hivyo ma min nazilin wala min sa'idin illa biilmih, hakuna chenye kushuka wala chenye kupanda ila kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu. Wa ilayhi turja'u al-amru kullu, amri yote inarudi kwake yeye, kwa sababu yeye lahu mulku samawati wal ardh. Ukitazama mulku samawati wal ardhi imeshatumika hapa mara tano katika sura hii, na mara sita ka ardhi samai, sio samawati kwa mufrad, wal ardh. Na yote haya hakuna kuripiti kitu. Lahu mulku samawati ya mwanzo katika aya ya mwanzo venye mwanzo katika kuumba, na mulki ya pili yuhyi wa yumiit, ya pili katika kuumba, ya mwanzo venye kumsabihi, ya tatu yenye nini kwamba yeye ndio wa mwanzo wake. Kwa hivyo ya nne, wa ilayhi turja'u al-amru kullu wa ila Allahi turja'u al-umur, hii itakuwa ya nne au ya tano. Ya hii itakuwa nini? Ndio mwisho wake. Mbingu na zote zinarudi kwake, zinavurugwa vurugwa na kupasuliwa pasuliwa na kuripuliwa ripuliwa. Naam, kwa hivyo tutasimama hapa inshallah katika aya ya nne bado wama yaruju fiha, tutaendelea inshallah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.